Nikwambie kilichotokea hapa, mpira ule ambao Mtibwa Sugar walihisi kwamba kuna mtu kaotea, anakwenda kucheza vizuri sana Kennedy Musonda kwa mguu wake wa kushoto na kuukwamisha ndani ya kamba. Yanga Afrika wanatoka kusikojulikana, wanaanza kuwapa Mtibwa maisha waliozoea msimu huu. Hii ni sehemu ya maisha ya kawaida kabisa kwa Mtibwa Sugar msimu huu. Swala la wao kufungwa ni maisha ya kawaida sana kama ilivyo maisha mengine. Wao hawana kitu kingine cha utetezi hapa. Wananchi wenye hasira kali wameanza kuberega mashamba ya watu ya miwa. Wananchi wenye hasira kali wanaberega mashamba ya miwa hapa. Sukari imelambwa kidogo kiduchu, itakuwaje mpaka mwisho? Mtibwa Sugar wameanza kuelekea Kibra wenyewe. Walifanya makosa mawili hapa, na muda wote nilikuwa nikizungumza kwamba wanasachiwa sachiwa, wanapekuliwa pekuliwa. Mpira ule wa Kennedy Musonda unatuama ndani ya kamba. Toba Leonard kutisha kutisha kabisa mbele ya Kennedy Musonda, alikuwa wa kawaida mno kwa Kennedy Musonda.
Alizaliwa kwa ajili ya kufunga, alizaliwa kwa ajili ya kupeleka furaha kwa wananchi. Tabu zinatoka Lusaka, Zambia, inatua kwa kijana aliyeko Manungu Turiani. Toba Katusha alishindwa na akabaki ya kuduaa kwamba mbona kama hili shuti ni la kimbunga Hidaya limepita, akabaki anashangaa. Hakika ni furaha kwa wananchi.
Kwenda kule Aziz Ki anachukua mpira kule, Ki anakwenda anawapika watu wake, Ki anakwenda kule kwa uzuri kabisa, cheza mpira ule Kibabage, Kibabage anakwenda kule, Kibabage anakwenda kule kwa uzuri kabisa, anachukua mpira kule Kennedy Musonda kwa Mudathiri, anapenyeza pasi Kibabage! Mtibwa Sugar wanachanganya desa hapa. Mtibwa Sugar wanachanganya desa hapa. Huwezi kuamini unachokisikia. Wamefungwa haraka haraka hapa kama kachori. Hauwezi kuamini unachokisikia, hata hawajakaa vizuri. Mtibwa Sugar hawawezi kushikilia bomba kabisa. Chuma cha pili Yanga Afrika wanapata hapa. Nasri Kombo na usindikiza mpira ule ndani ya kamba. Nixon Kibabage ni kama alikuwa ametega mtego ule, akaingiza mpira chini chini hapa. Nasri Kombo kausindikiza mpira ndani ya kamba. Hamna hamna, Mtibwa wanataka kufungwa nyingi hapa. Yaani hamna hamna, Mtibwa anafungwa nyingi huku tunaona wazi wazi kabisa. Eti wameshatanguliwa hapa na hamna hamna, wanaweza kushuka daraja hivi hivi. Yaani wameanza kufungwa kwenye nyakati ambazo hata huwezi kutarajia. Ilionekana kama movement ya kawaida. Kibabage aliuacha tu mpira ule akausogeza kidogo, akasema mwenye kujitusu na ajitusu. Ase Mtibwa amepiga busu mzinga wa nyuki na hawakuondoka kwa haraka kwenye ile eneo. Mzinga umefunuka baba, nyuki wametoka. 2-1.
Lilikuwa ni swala la muda tu. Kuna tofauti kati ya kuchelewa kula na kulala njaa. Wananchi, hiki ndicho ambacho walikuwa wakikisubiri. Nasri Kombo kwa presha aliyoipata kutoka kwa Kibabage anajikuta anautanguliza mpira ule na kuinufaisha Yanga. Hiki ndicho ambacho wananchi walikuwa kingoja na kusubiri kwa hamu kubwa. Mtibwa ni kama walitimua nyuki wakaganda hapo hapo, wanaambulia manundu.
Mwamnyeto Wakadaya. Mtibwa Sugar walikuwa wameficha moto wao wakigai kwa kipande cha godoro. Haijawezekana kabisa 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 kuzuia. Hakuna nafasi ya wao kufanya kile walichokusudia kifanya. Yanga Afrika Mzize analifuma zage lile ambalo limeachwa hapa. Mwamnyeto aligeuka Prime Messi. Mwamnyeto kwenye mpira huu aligeuka Prime Messi, amemfinya Toba Leonard, akaenda kaachia mpira wa chini chini.